Ni siku nyingine nzuri kabisa ya tarehe 6 ya mwezi huu wa 10 mwaka ukiwa ni 2021. Karibu katika Sekeseke za kimichezo. Mimi ni Grace Milanzi ambaye leo hii nakuletea sekeseke za kimichezo. Kubwa zaidi ni katika klabu ya Simba wenyewe wakiwa wanaendelea kujiweka fiti, wakiwa wanaendelea na mazoezi ya hapa na pale kwa ajili tu ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo sasa hivi ni national break. Timu ya taifa ipo kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Benin, na wachezaji wa Simba takriban 7 wameweza kuitwa katika timu ya taifa. Lakini mbali na hivyo pia wachezaji wao wengine ambao wanacheza katika timu zao za taifa, nikimaanisha Rally Bwalya, Meddie Kagere, Duncan Jodi, Tadeo Lwanga, hao pia wanatumikia timu zao za taifa. Kwa hiyo wakati huu Simba inazidi kujiweka vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo wachezaji wao kadhaa wameweza kuitwa na wengine ambao wameendelea kubakia ama kusalia katika klabu ya Simba. Mwalimu wao Didier Gomes Da Rosa hajaweza kuwapa mapumziko, bali yeye ni kazi kazi kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia wanafanya vizuri katika michezo yao ya klabu bingwa barani Afrika ambapo inakwenda kuanza hivi punde. Siku hii ya leo, shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF linakwenda kuingia makubaliano na moja kati ya benki kubwa NBC ambayo ndo atakuwa mdhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii tunaweza tukasema ni neema kwa sababu tangia ligi ilivyoweza kuanza tarehe 27 ya mwezi wa 9 hakuwepo mdhamini. Sasa anakuja NBC kwa ajili ya kuweka udhamini katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Maneno ya hapa na pale bado yanazidi kuzungumzwa kuhusiana na rangi ambazo zipo katika benki hiyo. Tunafahamu kwamba benki hiyo ina rangi kuu tatu ambazo ni mama nyekundu, blue pamoja na nyeupe. Watu wadau wa soka wanazidi kuzungumza kwamba rangi nyeupe, kuna timu inatumia rangi nyekundu, kuna timu inatumia hivyo. Wewe mtazamaji ambaye wakati huu unatazama Sekeseke za kimichezo, kwa staili hii ambayo tunajaribu kwenda nayo kwamba mdhamini akitaka kuingia katika Ligi Kuu Tanzania Bara tunaangalia rangi. Je, tunaweza tukafanikiwa? Tunaweza tukafika pale ambapo sisi tunapatamani tuweze kufika? Unaweza ukaniandikia kupitia channel yetu ya Bona TV hapo, ukashusha comment yako nami nikaweza kuiona ni kipi ambacho umeweza kuniandikia. Lakini kubwa zaidi ni kwamba NBC rasmi sasa inaingia katika Ligi Kuu Tanzania Bara, na leo hii shirikisho tayari wako katika kikao kufahamiana mkataba huo utakuwa miaka mingapi na vitu vingine kama hivyo. Sisi kama Sekeseke za kimichezo tutarejea hapa kukujuza yale ambayo yameweza kutokea huko baina ya Ligi Kuu Tanzania Bara lakini pia na benki ya NBC. Wengine ni mchezo wa kimataifa ambapo siku ya kesho Taifa Stars tutakipiga dhidi ya Benin tarehe 7 kesho pale katika dimba la Benjamin William Mkapa, na kikosi cha Benin tayari kimeshaweza kufika nchini Tanzania, na timu ya taifa Taifa Stars ikiwa bado ipo kambini kwa ajili ya mazoezi ya hapa na pale, na kikiwa chini ya mwalimu mkuu wa kikosi hicho Kim Poulsen akiwa anahakikisha kwamba wachezaji wanazidi kufanya vizuri ili mchezo wa Benin tusiweze kupoteza. Kumbuke kwamba Taifa Stars tuko nafasi ya kwanza katika Group J tukiwa tuna pointi 4, na pointi 4 hizo baada ya kushinda dhidi ya Madagascar, lakini pia baada ya kudraw dhidi ya DR Congo. Lakini wachezaji wanne ambao hawapo katika kambi hiyo kutokana tu na majeruhi ambayo wako nayo ni Erasto Nyoni, Shomari Kapombe, Bakari Mwamnyeto, lakini pia pamoja na Kennedy Juma. Hao hawapo katika kambi hiyo tu kutokana na majeruhi ambayo wako nayo. Tunajua Kennedy Juma aliweza kupata majeruhi dhidi ya mchezo wa Dodoma Jiji, vivyo hivyo pia kwa Shomari Kapombe hakuweza kucheza mchezo huo kutokana na majeruhi ambayo aliweza kuyapata. Lakini baadhi yao Kennedy Juma pamoja na Bakari Mwamnyeto, inasadikika ya kwamba mchezo marudiano dhidi ya Benin ambao utaweza kupigwa tarehe 12, basi wao watakuwa wamerecover vizuri. Lakini Shomari Kapombe pamoja na Erasto Nyoni wao wako nje kabisa kutokana na majeraha makubwa ambayo wako nayo katika miili yao. Lakini kubwa zaidi katika hapo hapo timu za taifa, timu ya taifa wanawake Twiga Stars imefanikiwa kuingia hatua ya nusu finali dhidi ya Zambia, ambapo mchezo huo utapigwa kesho tarehe 7 Alhamisi pale katika dimba La Nelson Mandela katika mji wa South Africa, Port Elizabeth. Tunafahamu ya kwamba timu yetu ya wanawake Twiga Stars ilianza vizuri, ilianza dhidi ya Zimbabwe ambapo walishinda 3-0, ikaja dhidi ya Botswana ambapo walishinda 2-0, lakini pia ikaja dhidi ya South Sudan ambapo pia waliweza kushinda 3-0. Mchezo utakuwaje siku hii ya kesho ambapo tunakwenda kukipiga dhidi ya Zambia katika mchezo wa nusu fainali? Kocha mkuu wa kikosi hiko cha wanawake Twiga Stars Bakari Shime ana la kusema kuhusiana na mchezo huo wa hiyo kesho.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba tumemaliza hatua ya kwanza na tunakwenda kwenye hatua ya pili, na kama ambavyo tumezungumza, mtu ambaye tunaenda kucheza naye ni Zambia. Sisi na Zambia tumekuwa na upinzani mkubwa kwenye mashindano haya. Kwa hiyo naamini kwanza kabisa itakuwa mechi yenye ushindani mkubwa, lakini pia mechi nzuri, kwa maana siku zote unapokutana na strong opponent, maana yake ni kwamba nawe lazima uonyeshe ubora wako, na kwenye mpira hauwezi kuwa bora kama huwezi kuzishinda timu bora. Kwa hiyo Zambia ni moja ya timu bora, timu ambayo ilitoka kwenye Olympic juzi na wana ushindani mkubwa, na hata ambapo utaona kwenye mashindano yote kwa jumla, Zambia na Tanzania ndio ambao wamecheza bila kupoteza hata alama moja kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo timu mbili hizo zinakutana kwa bahati mbaya kwenye nusu finali na mmoja anatakiwa aende nje. Ingependeza kukutana kwenye finali ili tuweze kuona kwamba wote wakiwa hamna mtu ambaye amepoteza. Kwa hiyo wote wanakwenda kupoteza, mmoja atapoteza mchezo kwa mara ya kwanza na mwingine ataendelea mbele. Kwa hiyo ni knockout, lazima iwe hivyo kwamba kuna mmoja ndio mechi ambayo atapoteza. Kwa hiyo wote kwa wote tumejiandaa vizuri, tumejiandaa vizuri kisaikolojia, tumejiandaa vizuri kiutimamu wa mwili, na naamini wachezaji wako tayari, timu iko tayari kwa ajili ya mechi, na ni matumaini yangu pia kwamba matokeo mazuri yatakuwa kwenye upande wetu.
Huyo ni Bakari Shime akielezea vizuri kikosi jinsi kilivyoweza kujiandaa, lakini pia akieleza ugumu wa mchezo huo, kwa maana Zambia pia nao ni moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Tutoke kitaifa tuende tukaangazie kimataifa, ambapo siku hii ya leo ni UEFA Nations League, ambapo timu mbili leo, mataifa mawili leo yatakutana katika dimba la San Siro, Italy dhidi ya Spain. Leo hii unadhani nani ataweza kuibuka mshindi kati ya Italy na Spain? Mimi nampa Italy kwa na kwamba namaanisha kwamba anaweza akaondoka na pointi 3 siku hii ya leo. Je, wewe unampa nani? Sijajua, lakini pia unaweza kuniandikia hapo kupitia channel yetu ya Bona TV. Mimi ni Grace Milanzi, nyuma kamera alikuwa director Aaron. Mpaka wakati mwingine tena, kwa heri.